Serikali ya Lesotho imekubaliana na wajumbe wa upatanishi kutoka Afrika Kusini na vyama vingine vya kisiasa kutekeleza mpango maalum na wa hadhi ya juu ya kustaafu kwa Waziri Mkuu Thomas Thabane. Hatua hiyo inaashiria kufikia hatua muhimu katika kumaliza mgogoro wa kisiasa nchini humo. Thabane amekuwa akikabiliwa na shinikizo la kutakiwa kujiuzulu kutokana na kesi ya mauaji ambapo anashukiwa pamoja na mkewe kumuua aliyekuwa mke wake. Thabane na mke wake wa sasa wanakana madai hayo. Taarifa ya pamoja inasema kwamba serikali ya muungano ya ufalme wa Lesotho inaahidi kutekeleza mchakato wa kuhakikisha kwamba waziri mkuu anastaafu kwa njia ya heshima kubwa na salama. Thabane alikuwa ameahidi kuondoka madarakani ifikapo mwishoni mwa mwezi Julai, lakini mpatanishi kutoka Afrika Kusini Jeff Radebe ameambia waandishi wa habari mjini Maseru kwamba mpango wa sasa ni kumruhusu kiongozi huyo kuondoka madarakani sasa hivi. Hakuna taarifa imetolewa kutoka kwa ofisi ya Thabane hadi wakati tunaandaa ripoti hii. Wapatanishi kutoka Afrika Kusini waliingia Lesotho Jumapili kujaribu kutuliza hali ya kisiasa, siku moja baada ya waziri mkuu Thabane kuamrisha wanajeshi kushika doria barabarani kukabiliana na kile alichokitaja kama watu wasiokuwa na adhabu.